Sana Bogoloni huu. Tabasamu kidogo, hata mtu umenuna tu kama sana Bogoloni huu.
Tabasamu ni maisha magumu
Maisha magumu ya maisha rahisi.
Mambo vipi mwanangu?
Salama kwema.
Kwema kwema, unaitwa nani?
Naitwa Renatus Kiantama.
Renatus. Changamoto gani zinapatikana kwenye kazi yako ya pikipiki?
Changamoto zipo nyingi sana, kama huku mtaani kwetu kukamatwa na polisi, bodaboda. Kwa upande wetu sisi watu kukosa leseni, wengine wanaendesha bodaboda bila leseni, lakini kwa upande wa polisi nao bila kufanya kazi zao bila weledi, kwa sababu kukamatwa, kwa mfano mimi bodaboda kukamatwa na kupigwa hairuhusiwi kisheria. Kukamatwa vichochoroni na kupigwa hairuhusiwi kisheria.
Lakini hawa wanaendesha bila leseni wanafahamika pia.
Ndio wanafahamika, kwa sababu askari anapomkamata bodaboda lazima anamkagua, anakagua makosa ya pikipiki pamoja na dereva mwenyewe kama amekamilika au hajakamilika.
Kuna matukio mbalimbali ambayo yanaogopesha katika bodaboda haswa usiku. Wanawakodi lakini mwisho wa siku wanawaua. Wewe unalizungumzaje tukio hilo?
Yaani kwamba
Wana matukio ya kuuliwa wa madereva bodaboda mara kwa mara hapa Tanzania. Wewe unalizungumziaje? Kwamba wanakukodi lakini kumbe sio mtu sahihi.
hiyo changamoto ipo, lakini kwa upande wetu sisi hapa bado hatujapata matatizo kama hayo, ila tunayasikia tu kwa upande mwingine, lakini kwa eneo hili hapa hatujawahi kusikia tukio kama hilo. Watu wanafanya kazi zao. Sisi tuna kawaida yetu, kila kituo kina utaratibu wake. Sisi kwenye kituo chetu hiki tumejiwekea muda wa kufanya kazi na kuondoka kazini, kwa sababu sisi sio watu wa kufanya kazi usiku. Tunafanya kazi kuanzia saa 1, saa 12 mpaka saa 5 za usiku. Kwa hiyo matukio yanayofanyika mengine yanafanyika sana usiku. Kute labda kama saa 8, saa 9, kwa hiyo watu wengine tunakuwa tushaenda kulala yani.
Na kwa nini mmejipangia muda huo na hali ya kuwa kazi pia kazi zenu hizo zinafanyika usiku sana?
Tulijipangia sisi kama sisi na wenyekiti na viongozi wote wa hapa tulikaa tukakubaliana kwamba muda sahihi wa kufanya kazi na kuondoka ni mapema saa 5. Sisi tumejipangia utaratibu, japo sio vituo vyote, ni kwa kituo chetu sisi hapa.
Kwa hiyo kituo chenu kinaitwaje?
Kituo hiki kinaitwa Abiola Transformer. Hapa kuna vituo vitatu. Kuna kituo cha ng'ambo pale mwanzoni kile kituo kinaitwa Abiola, hiki hapa kinaitwa Abiola Transformer. Unaona hapo kituo kingine kipo pale wazi.
Aha. Na mwenyekiti wenu hapa ni nani labda?
Mwenyekiti wetu hapa hayupo, ila kuna katibu. Mwenyekiti wetu amesafiri kidogo.
Aha. Kuna katibu. Katibu ni upi?
Katibu mwenyewe nadhani atakuwa ametoka kidogo hapa, amepakia.
Aha.
Kwa sababu hayupo katika mazingira hayo, amepakia.
Labda unaweza ukataja memba ambao wanaopatikana katika sehemu yenu hii.
Katika kijiwe chetu hapa. Wapo wengi hapa.
Kama watatu hivi.
Kuna mimi hapa naitwa Renatus Kiantama. Kuna mwenzangu mwingine katibu ambaye anaitwa Michael Kavishe. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Faraji Mohamed aliyetoka hapa sasa hivi.
Okay, nashukuru sana.
Nasema
Mambo vipi?
fresh vipi?
Safi. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi Omari.
Omari. Naam. Kuna changamoto gani kwenye kazi zetu hizi?
Katika kazi zetu. Changamoto ya kawaida tu.
Kwa mfano
Kwa mfano kama hivi kimbizana kimbizana na askari kama hujatimia, hiyo ndio changamoto yetu. Kama hujatimia hujavaa kofia, ni tatizo.
na
Umevaa ndala, ni tatizo. Lakini umetimia haina tatizo.
imekuwa kwa nini haswa nyie, nimesahau kumuuliza yule wa kwanza. Kwa nini haswa nyinyi mnakataa sana kuvaa hii?
Baadhi tu. Lakini wengi wapo wanavaa kofia, baadhi hawapendi kuvaa kofia.
Lakini wengi wapo tunavaa kofia. Kwani kofia ni usalama wako mwenyewe.
Unawashauri nini bodaboda wengine kwenye kuvaa kofia, helmet?
Nawahamasisha sana kuvaa kofia na viatu. Ni muhimu kwa usalama wako mwenyewe.
Asante.
Sio vaa kofia kumwogopa askari, wewe mwenyewe ndio usalama wako.
Asante sana.